Rubaba TV.
Kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeanza na leo ikiwa ni kama siku ya tatu, na kikao hicho kilianza juzi saa 5 asubuhi. Licha ya kuwa na ajenda kadhaa, kilishuhudiwa makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu akiwasilisha ushahidi wa kauli yake kuhusu tuhuma za rushwa kwenye uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Awali, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema alieleza pamoja na mambo mengine, kikao hicho kingepokea taarifa ya uchaguzi katika ngazi mbalimbali, pia kupokea taarifa ya tathmini ya maandamano ya awamu ya kwanza ya mikoa katika wiki ya maandamano na kuweka mwelekeo awamu ya pili ya maandamano, lakini pia kufanya usaili na kuteua wagombea nafasi za uongozi katika kanda nne za Nyasa, Serengeti, Victoria na Magharibi. Hata hivyo, licha ya ajenda hizo, Mwananchi, gazeti ya Mwananchi ilidokeza kuwa kauli ya Lissu kuhusu tuhuma za rushwa iliibua joto kikaoni. Chanzo kutoka ndani ya chama hicho kieleza kuwa Lissu aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki aliwasilisha ushahidi wake kuhusu kauli yake aliyoitoa Mei 2 mwaka huu mkoani Iringa, akidai uwepo wa fedha zilizomwagwa kwenye uchaguzi wa ndani wa CHADEMA. Katika hotuba yake siku ya hiyo, Lissu alisema na nukuu, wakati nakuja hapa Iringa jana na juzi kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana. Sijui kama mnafahamu, ndani ya chama chetu kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu. Kauli hiyo ya Lissu iliibua mjadala ndani na nje ya CHADEMA. Makada wa chama hicho waligawanyika, wapo waliomuunga mkono na wapo waliodai inagawa chama kuelekea uchaguzi wa kanda. Baada ya mjadala huo kushika kasi Mei 5 mwaka huu, alipoulizwa na gazeti la Mwananchi, Lissu alisema kauli yake hiyo haina tofauti na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliyekuwa akikemea rushwa ndani ya CCM. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe lakini pia kubofya alama kengele kwa ajili ya kupata updates na video kadha wa kadha.